Zoezi limefanyika lakini
Zoezi limefanyika kwa ukubwa. Sisi unajua unapoambiwa wewe ni shabiki wa Young Africans, maana yake wewe ni kijana wa Afrika. Yaani sio mzee mzee kamkumbe kamkumbe. Yaani neno Young Africans tafsiri yake ya usahihi kwa Kiswahili ni kijana wa Afrika. Hasa kama ukishakuwa kijana wa Afrika hutaki kuwa mtu ambaye ametepeta tepeta. Lazima uwe mtu supabu ambaye ukiambiwa kwamba leo kuna jogging unaingia road unakimbiza na unamaliza trip. Sio unakimbia alafu unatafuta bodaboda unaingia uchochoroni. Unakimbia mwisho wa siku unamaliza trip. Sisi tutofautishe na wale ambao waliambiwa wapande mlima Kilimanjaro waende wakatambulishe jezi alafu wakashindwa kumaliza kwa sababu wao sio vijana wa Afrika, wale ni kamkumbe kamkumbe wa Sunderland wa zamani ya Bijo, watumwa wale ambao walikuja kuleta mambo ya utawala usiofaa yani. Kwa wale kamkumbe kamkumbe wale wameshindwa kupanda mlima Kilimanjaro, wale sio vijana wa Kiafrika. Kijana wa Kiafrika jogging anamaliza mlima Kilimanjaro anapanda. Hujamuona rais wa Yanga akapanda mlima Kilimanjaro katoboa mpaka kileleni. Lakini watu
Kama Ahmed Ally vile alivyopanda wakati anaenda kupeleka kile kibegi.
alifika wapi? Afika kileleni. Katikati wapi? Kafika sehemu ya kwanza ya pili. Yani hiyo sehemu ya pili yenyewe kwenye mlima Kilimanjaro ni kama tambarare, yani kama umetoka Kimara mwisho umeenda stopover. Yani ni kipengele kidogo tu kwa ambao yani kama yani nikisema Kimara mwisho stopover wengine wanaweza sielewe. Yani kama mita kama kakimbia mita 5 tu.
Sawa Godi. Nimepata comment nyingi sana kile ambacho ulikiongea siku ya jana baada ya Simba kutoa sare. Wanasema ligi bado ni marathon na wanasema upunguze tambo, lakini Godi.
Ni kweli ligi ni marathon, lakini marathon hiyo ni kwa anayeitambua marathon ilivyo. Huwezi kusema ligi ni marathon lakini wewe unakimbia mita 1000 zile kilomita 100 alafu ukawa unakimbia kamkumbe kamkumbe tu, yani unakimbia ile vululu vululu. Yani unapoambiwa unajua kuna kilomita 5, kuna kilomita 10 na kuna kilomita 20, si ndio? Kwenye mbio. Alafu zile mbio za kilomita 5 unaweza ukatoka hapo ukakimbia mwanzo mwisho ukakimbia kwa staili moja. Lakini unapoambiwa kilomita 20 lazima ujue kilomita 20 unazikimbiaje. Hata hizo kilomita 20 kama hujazigundua zinaweza zikakutoa pumu na ukashindwa kukimbia. Ligi ni marathon, lakini kwa namna ambavyo viongozi wa Yanga wamejua kuingamua ligi kuwa ni marathon, ndio maana unaona hata tunapokuwa tumetoa sare, unaona ambapo mchezo tunapoteza kama dhidi ya Ihefu, wanajua namna ya kuhandle mchezo unaofuatia, kujua namna gani timu irudi na matokeo mazuri, tukapata matokeo na kubaki kileleni. Sasa tumeshaweka gap la point 7, pamoja na kwamba tulifungwa na Ihefu wakatucheka, tulitoa sare na Kagera Sugar, si umeelewa?
Kagera.
Watu wakacheka, lakini hawakujua kwamba sisi tuligundua kwamba ligi ni marathon. Wao bado hawajatambua kwamba ligi ni marathon. Wanatamka tu kinywani, lakini kwenye vitendo hakuna. Wanapoteana kila mchezo baada ya mchezo wanapoteana. Wamepoteza na KMC sare, masare ya mfululizo yasiokuwa na maana. Wametoa toa sare za ovyo ovyo, wamekula chuma 5. Huwezi kusema ligi ni marathon unapigwa pigwa 5. Yaani 5 unapigwa 5 afu unasema ligi ni marathon.
Sawa, lakini Godi, tukiongelea kiufundi kabisa, mechi yao kabla hajacheza na Azam FC ile ya Tabora walionyesha performance nzuri kabisa.
Wale wanagombania nafasi ya pili. Ya Mwanza.
Yes. Hapana, ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Wakipata ushindi wa magoli 4.
Ya ile waliocheza na nani?
Yes, na Tabora.
Yes.
Tabora performance nzuri kule wametoka sare.
Hakukuwa na performance nzuri. Huo sio ukweli, Mavala.
Ile sajili zao mpya wote walifunga.
No, kufunga sio kucheza vizuri. Yaani wale waliocheza ile mechi, viongozi waliicheza mechi kwa minajili ya kuwaita mashabiki kwenye mchezo wa Rock City dhidi ya Azam.
Yes.
Hawakucheza mchezo mzuri kwa maana performance kiwanjani. Magoli mawili yalikuwa ya mchongo kwenye goli 4 ambazo zile dhidi ya Tabora.
Magoli mawili.
Goli mbili zile golikipa yule wa Tabora tunavyojua sisi kiwango chake, sio kufungwa na wale mastriker magoli kama yale ya ovyo kabisa. Goli lile la 4, goli la 3 yalikuwa ni magoli mepesi.
Wewe unataka kusemaje Godi?
Yani kipa kapigiwa cross kautema mpira kama wa moto, yani mpira kudaka hivi. Kautema, imepigwa pale, mpira unapigwa taratibu, anauangalia unaingia golini.
Wewe unataka kusemaje Godi?
Yani ule mchezo ulitengenezwa mazingira ya kuwaita mashabiki wa Makolo Kwenye uwanja wa CCM Kirumba, wasiogope kwamba wanaenda kucheza na Azam.
Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu.
Zile ni mbinu za nje ya uwanja ambazo sisi tunajua wale watu ndio mbinu zao chafu ambazo wanazitumia. Na ndio maana unaona jana wakati wanacheza mchezo dhidi ya Azam walipozidiwa, manake kile kiwango cha Ali Hassan Mwinyi ukakiona tena. Na hata hiyo performance yao mastrika ambao walikuwa wamefunga, mbona wakufunga dhidi ya Azam FC? Walikamatwa, hata shoot on target hawakupiga, hawakuwa hata na shoot on target. Kama kweli walikuwa ni mastrika wa maana, wamezidiwa na Azam, wamekamatwa wakakamatika. Ni hilo goli la jioni ambalo Kayoko kawazawadia, alafu bado walivyo. Ndio maana mimi nakwambia wale walivyoitana wapuuzi kwenye mkutano wao, mimi sikushangaa. Walikuwa na uhalali wa kuitana wapuuzi kwa sababu haiwezekani refa kama Kayoko akupe goli la offside. Maana ile goli ni clear offside. Clear offside.
Wanalalamika lakini pia walinyima penalty.
Wana sasa ndio uone Madunduka, penalty haikuwa ya halali. Refa aliweka offside ambayo yule Jobe, sijui Paomali Jobe yule alizidi, ilipigwa cross alizidi, afu akatoka akataka kucheza offside trick, akarudi kupokea mali.
Jobe Magoli wanamwita.
Tayari alikuwa kwenye offside position. Akapiga sweet tik-taka ile kwa kutoa assist kwenda kwa mtu wa mwisho ambaye alipiga, ikapulizwa offside, wakanungunika. Hawakuona kwamba yule Paomali Jobe akati anachukua mali alikuwa kwenye offside position. Kwa hiyo zile ni mwendelezo wa Madunduka kutokujua football, ndio mwendelezo wao. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, yale maandamano yao walioyafanya jana kumkataa Ramadhani Kayoko, one of the best referee kwenye nchi yetu. Yaani unapozungumzia marefari bora ni Ramadhani Kayoko na Komba. Hili nilizungumza sio leo, nililizungumza ndani ya Mavala TV zaidi ya misimu miwili iliyopita kwamba Kayoko ana consistency ya urefari wake mzuri. Hata wale makocha ambao wamepewa red card walipewa kadi za, yani kwa sababu unaona kwenye benchi la ufundi la Madunduka nidhamu ni mbovu. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa wafunzwe nidhamu kwa kadi. Na hili nalizungumza, marefari wengine watakuwa wajifunze kutoka kwa Ramadhani Kayoko. Refa, wewe una kadi ya njano na kadi nyekundu. Unapoona nidhamu mbovu kutoka kwa wachezaji, kutoka kwa viongozi kwenye benchi la ufundi, tumia kadi kuwa ni funzo kwao. Kwa hiyo mi kwangu Kayoko alikuwa na performance nzuri, na Kayoko pia ni referee mzuri. Jana tu amewazawadia bao kwa ajili ya kubalance ule mchezo, goli lile la offside. Na lawama sio za Kayoko, lawama ni za yule linesman line 1 ambaye alishindwa kungamua kwamba ile ni offside. Madunduka jana anatakiwa wafe.
Sawa, kidogo tu wafungaji wenu hatuoni magoli na nani wa usajili wenu hii ambao wapi?
Michezo miwili Mavala.
Mingapi?
Yani unapo nisikilize hiyo, hata kama ni minne, tumjaji striker wetu sisi mpaka mwishoni mwa msimu ametugaia nini? Yani hata sasa hivi huwezi kuanza kuwajaji hao wachezaji wengine wa Madunduka ukasema kwamba kuna kitu wamefaidika nacho. Mwishoni mwa msimu ndo watakuja hapa kwamba watakwambia wao mafanikio yao kibegi, mafanikio yao sijui kwenda kutambulisha jezi mlima Kilimanjaro sijui wapi. Hayo sio mafanikio. WhatsApp sijui nini. Mafanikio ya klabu ni kuchukua makombe. Kwa hiyo ili tuwajaji hao wachezaji wameisaidia vipi club performance yao, ni mwishoni mwa msimu tujue nani kafaidika nini na huyo striker. Sisi tutafaidika na Guede Joseph Gojo Magoli mwishoni mwa msimu ambapo atatugaia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kutupeleka kwenye fainali za Champions League.
Mazoezi mema.
Kila la heri.
Kitambi hapo goli na kutoka kitambi.
Si unaona jasho, angalia jasho lilivyokamata.
Kitambi kimeanza kutoka siku hizi godi.
Itabidi niongeze idadi ya mazoezi. So kesi, nitafanya mazoezi makali.
Haya poa. Haya poa.